Suluhu Hassan tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024 alizindua sera ya TEHAMA, na katika sera ile ina misingi mingi na misingi sita, na moja kati ya players wakubwa wa sera hii ni startups, ambao ni vijana wetu wa vyuoni na nje ya vyuo ambao ni wabunifu, ambao wanajishughulisha na kitu ambacho kinaenda kwa jina la startup companies. Ni kampuni bunifu, kampuni changa ambazo ukiziangalia kwa jicho la kawaida unaziona kama ni SME, ni kama small and medium enterprise. Lakini startups ni kitu cha tofauti kabisa. Ni vitu ambavyo vinatokana na vijana wabunifu, vingi ni ICT based, vingi ni vya TEHAMA na vingi vinahitaji mazingira ya kulelewa, incubation hubs. Sasa nimekuja Arusha na tena kwenye majiji mengine makubwa, kwanza kuangalia incubation hubs ambazo zipo, ambazo zinamilikiwa na vyuo vya elimu ya juu na nyingine zinamilikiwa na watu binafsi, lakini kuona jitihada ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inazifanya katika kuanzisha incubation hubs 8 nchi nzima kwenye majiji makubwa, lakini kubwa kuongea na vijana wenyewe wa startups, kuona ni maeneo gani wamefikia, ni maeneo gani wanahitaji serikali iongeze nguvu ili kuweza kufikia ndoto zao. Utaona kuna vijana kama wale baba ambao ni mtandao wa kufanya biashara, ambao wameshaanza kufanya biashara tayari. Kwa mwanzo alikuwa ni mwanafunzi, akawa kwenye entrepreneurship center ya chuo chake cha Arusha Technical, baadaye akaitengeneza mfumo, baadaye akapata wauzaji na wanunuzi wanaingia zaidi ya 5,000, baadaye ameingiza na mitandao ya simu, watu wanaweza kulipa, wanaweza kununua bidhaa. Nia hasa ni nini? Nia hasa ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana hawa ambao wamepata elimu na wale walioko nje ya mifumo ya elimu kuweza kupata maeneo ya kujiajiri na kuajiri wenzao. Pale Dodoma eneo la Nala, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inajenga chuo kikubwa kinaitwa Digital Technical Institute, DTI. Chuo kile sio chuo kama hivi tulivyozoea vya kupata masomo, hapana. Ni chuo ambacho kitachukua vijana waliotoka vyuoni na waliokuwa nje ya vyuo kuwatengenezea ujuzi na kuwalea kuweza kutengeneza mawazo yao ama bunifu zao kuweza kufikia kuwa za kibiashara. Leo ziko kampuni kubwa duniani ambazo zilianza kama mawazo ya wabunifu wachanga. Kwa tunaamini kabisa kama unavyoona baadhi ya bunifu zimevuka mipaka, zinafanya kazi ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya Afrika, dunia nzima. Nia ya serikali na nia ya Mheshimiwa Rais ni kuona bunifu za vijana wa Tanzania zinawezeshwa, zinasaidiwa na zinavuka mipaka na kuweza kuwaajiri wao wenyewe, kutengeneza ajira kwa wenzao, lakini kuchangia kwenye uchumi wa taifa na kuweza kufanya Tanzania iwe ni moja kati ya maeneo ambayo yana attract financing kutoka maeneo mbalimbali nchini kuweza kuwezesha bunifu hizi, lakini vile vile zinakuwa ni bunifu ambazo zinaweza kufanya kazi ndani na nje ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, kulikuwa kuna
Serikali imeanza kufanyia kazi. Yako maeneo mengi tu ambayo baadhi ya sheria, kanuni na taratibu zinarekebishwa kuweza kuwa accommodate. Na kama tulivyosikia pale asubuhi na dunia kuwasikiliza kesho, kuona ni maeneo yapi hasa yakifanyiwa kazi, kwa sababu kama nilivyosema, watu wengi wanadhani startup ni SME. SME ni small and medium enterprises, ni biashara ndogo. Kama ulikuwa unaona kuna duka kubwa la bidhaa, leo Mtanzania mjasiriamali akifungua kaduka kadogo, ile ni SME. Lakini bidhaa anazozinunua, akinunua asubuhi, mchana atauza, anapata faida. Kwa leseni zake zipo na kodi yake atakadiriwa kile anachokiuza. Startup, kijana anaweza kaamka asubuhi akatengeneza mfumo ambao ukichukua kwa sheria zetu za nchi unaona kama ni mfumo wa benki. Kwa naambiwa akachukua leseni ya benki, benki kuu, hawezi. Hawezi kwa vigezo, hawezi kwa gharama. Kwa ndio maana Mheshimiwa Rais anataka tusikize vijana hawa na wajasiriamali hawa ambao mawazo yao ya kibunifu yanapaswa kutengenezewa mazingira wezeshi, ili pamoja kwamba wazo lake linaonekana kama vile leo mtu anaweza kusema kwa mfano yeye anatengeneza labda an online system ambayo inaweza ikawezesha labda watu kupata ajira, lakini ukimwangalia kwenye mifumo ya kwetu ya sheria za nchi unaona kama ni kampuni ya ajira ambayo inatakiwa kuwa na ofisi, labda inatakiwa kuwa na wafanyakazi, inatakiwa kuwa na leseni fulani na fulani, ilipe kodi fulani, wakati yuko nyumbani kwa wazazi wake hana hata shilingi moja ya kuanzia. Kwa unavyochukua kwa maana ya mazingira ya ofisi, unaona baadhi ya private startups tumepita, lakini startups innovation hubs zitajengwa na serikali, itakuwa na maeneo ya ofisi, kijana apate sehemu ya kuanzia, itakuwa na mtandao wa internet apate sehemu ya kujiunganisha. Umeona kuna matatizo ya server za kuhost zile mifumo yao, wanapoteza mfumo lazima uwe hosted kwenye server, lazima kuwe na server za kuhakikisha wanaweza kuwa hosted, lazima kuwe na maeneo ambayo kwa miezi mitatu, miezi sita, mwaka, mwaka na nusu, miaka miwili atapata eneo la kuanzia, ili atapopata wateja sasa akaanza kutengeneza fedha. Kwa sababu mifumo hii ni mifumo ya kidigitali, nasema hasa wewe Umegraduate aidha kuanza kuchangia ama kwenda mtaani kujitegemea. Kwa ndio kazi tunaifanya na ndio kazi ambayo nataka tupate maoni mengi sana ya vijana hawa na kampuni hizi kuona maeneo gani ambayo tayari yameshafanyika na yapi ya kufanya zaidi ili serikali iweze kusaidia.
Kwa majina naitwa Regina Adolf Mlai na kampuni yetu inaitwa Skyverse Solutions. Sisi ni wabunifu ambao tuliona kuna changamoto kwa wakulima na hasa wakulima wa karanga, so kama kuzichambua baada ya kulima, na wanatumia muda mrefu sana, lakini pia nguvu kubwa sana, ambao huo muda wangeweza kuinvest kufanya kitu kingine cha maendeleo zaidi. So tukaweza kubuni mashine ambayo inawasaidia kuchambua karanga kupitia program ya Hapa Twende ya Jamii Tech. So tukapata support ya Jamii Tech program, tukaweza kuelewa kwamba namna gani tunaanza kuandaa kuanzia ikiwa wazo, kuanzia ku prototype from ideation mpaka tukapata prototype ya mashine yetu ya kwanza ambayo ndio hii hapa. Lakini pia kupitia mashine hii Skyverse Solution imeweza kushinda tuzo za TEA, yani Tanzania Emerging Youth Awards kama Outstanding Youth in Agribusiness. So tunaishukuru Twende na program ya Jamii Tech, na sasa pia tuko mbioni kuendelea kufanya investment zaidi kwenye mashine hizi, tuweze kutengeneza nyingi zaidi apart from prototype ya kwanza, tuweze kuwauzia wakulima wengine wa karanga waweze kunufaika. Lakini pia tumeweza kubenefit na program nyingine inaitwa Student Ignite, ambako tulipata fund ya kuendeleza biashara yetu ya kutengeneza mashine za kuchambua karanga.
Mcheza ngapi mpaka sasa?
Kwa sasa tuna prototype hii moja ndio, lakini tuko mbioni kutengeneza nyingine zaidi karanga.
Mshajaribu na wao.